Yes, bwana mambo vipi? Mimi ni Rashid Mkweche na hii ni MKWECHE Media Tech. Kama ilivyo ada, leo nimekuja na Infinix Smart 7 HD. Hii ina changamoto ya FRP kama unavyoweza kuiona, na bila kupoteza muda nitakwenda kuelekeza namna ya kuitoa hii simu. Sipendi kufanya video ziwe ndefu ili kumfanya mtu aelewe mapema zaidi. Moja kwa moja hapa tutakliki kwenye Wi-Fi ya simu yako kama hivi. Hapa utahitaji kuingiza password ya Wi-Fi yako kama hivi, alafu uta connect. Then baada ya kuconnect, hapa pembeni kuna kialama cha QR code, utakibonyeza hicho. Baada ya kubonyeza hicho, kuna sehemu kuandikia nearby, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utasubiria chini kuna hii neno hapa, utalibonyeza hilo. Baada ya kubonyeza hilo, utasubiria kidogo, kisha watakuletea hivi. Utaenda hapa juu uta click, kisha utaenda hapa juu uta click, watakuletea hivi. Utaenda hapa uta click hapo na utachagua Phoenix. Utahitaji kusubiri kidogo, uta agree. Baada ya kuagree, then itakuja kama hivyo, utabonyeza hapa juu, wanakuomba update, uta cancel, afu utabonyeza hapa juu. Hapa juu utaandika VinRoom VN, sawa eh? Hii hapa VinRoom, utaklik hiyo. Baada ya kuklik hiyo itakuletea kama hivi, utaklik hii hapa, utabonyeza. Then baada ya kubonyeza hiyo utaisubiria, itachukua sekunde kadhaa mpaka kufunga kutuletea hapa. Ikikuletea hapa, utapandisha juu mpaka ukutane na hii kitu imeandikwa ADB enable. So ingawa turudi nyuma kidogo, hii hapa utaibonyeza hii kama hivi, itakuletea hapa. Zingatia, kuna kodi hapa wamekupa hapa mwanzo, kodi nyota leli 85 leli nyota leli 85 leli. Utakliki hapo, utafuta hizi, alafu utaandika nyota leli 85 leli, kisha hii simu italeta mpaka hapa. Sasa hapa utakuja kwenye programu yako hii, na inawezekana pengine waleteni mfumo ambaye sio mzuri au hamkuzoea kuwafundisheni hivi, lakini tunaenda na wakati. Ukishafika hapa utachomeka simu kawaida kama hivi, sawa eh? Baada ya kuchomeka hapo, moja kwa moja utakliki hapa mkuandikia reset FRP ADB, utakliki hapo na hapo utasubiria ndani ya sekunde kadhaa simu yako idetect. Watakuletea huu ujumbe hapa. Kuletea ujumbe utaweka tiki hapa, alafu uta allow, utasubiria kitu hapa, sawa. Nadhani kama hivi, please click the confirm. Okay, tutarudia tena kuclick hapa kwenye reset FRP kama hivi, utakliki hapa pap, na utasubiria simu yako ikuletee yale maelezo tena. Utasubiri hapo sekunde kadhaa, na moja kwa moja huku itafanya automatically. Unaona jinsi ilivyo haya maelezo yaliyopita hapa. Utasubiri simu yako itajizima, alafu baada ya sekunde kadhaa itajiwasha. Ikijiwasha hapa, tutaisubiria kuiona simu imewaka ikiwa kwenye FRP au sio kwenye FRP. Kwa tutasubiria hapo ndani ya sekunde kadhaa, na nadhani itakuwa imekamilika. Hii ni tools ambayo inafanya pia kazi ya kutoa FRP kwa simu za Samsung, lakini pia inaibia kwenye simu za Infinix na simu zingine zingine za SPD ambazo zinakubali ADB kama hivi, na asilimia 90 ya simu za SPD huwa zinakubali ADB. Watu wengi sana wamekuwa zikiwashinda hizi simu za SPD, au kama wanaziweza basi kwa shida sana. Simu kama hivyo imewaka na ukitoa loki unakuta simu yako haina FRP tena. Kwa hiyo hii ni tool ambayo inafanya hiyo kazi, sio mpya, lakini naweza kusema ni mpya kwa wale watu ambao hamuijui. Kwa hiyo ukihitaji unaweza kuipata, na naweza kukuonyesha hapa maelezo ambayo ameleta hapo, na unaweza unayaona kama hayo. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ndio MKWECHE Media, utapata tools lakini pia utapata mafunzo ya kutumia hizo tools. Karibuni sana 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 tena sana, huduma za uhakika chap na Kwa uharaka. Asanteni sana, naomba msisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kunicheki WhatsApp kwa simu namba 0625 930 268. Karibuni sana.